Kati na wapi.
Mm.
Na haya ni mambo ambayo sio kwamba ni mageni. Nitoe mfano katika ngoma zetu za asili, katika makabila kuna zile ngoma za ndani au kwa sasa hivi kuna kitchen party.
Mm.
Ile ni mazingira maalum kwa watu maalum, mahali maalum. Kwa hiyo yale sasa ya kule huwezi kuweka hadharani.
Ndio.
Nasema kuna vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo katika dhana ya kama mzazi, baraza ndio si kwamba sio kwamba kufungia sana, lakini tunashauriana na wanatushauri sana.
Ah. Mm.
Hao tunaokutana nao wanatushauri mambo mazuri kweli kweli, na tuko kwamba katika ulimwengu gani, na ndio tunaambia angalieni wakati, angalieni watu, kwa sababu kuna mziki kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya vijana ambao ukipeleka kwa wazee inakuwa nongwa kidogo.
Mm. Mm. Ni kweli ya, ni kweli. Maana mami ana ngoma yake moja hivi nilimwambia sija akaitoa ile, anaweza akaipiga tu nyumbani, chumbani, mazingira fulani na watu fulani.
Aitoe katika mazingira fulani na watu fulani fulani.
Au nyongeza ni kwamba tuna changamoto ya kwamba chakula ambacho anapaswa kula mtoto wa miaka 2 unataka umlishe chakula umlishe chakula cha mtu ambaye anakula mwenye umri wa miaka 30.
Mm.
Point ni kwamba lazima pia uangalie mazingira ya kufanya kitu. Labda nitoe mfano. Juzi siku 4 zimepita, Kalapina alikuja ofisini. Kalapina wanataka kuanzisha hip hop festival.
Wana hip hop festival.
Festival. Yeah.
Wana hip hop festival tarehe
Yeah.
Mm.
31.
Yeah.
30.
Yeah. Notion aliyokuwa nayo, yani picha aliyokuwa nayo juu ya Baraza la Sanaa la Taifa ilikuwa ni kufungia, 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 kufungia.
Yeah.
Lakini baada ya kufika tukakaa naye tukaongea, akasema mbona vitu ambavyo tunaambiwa na tunavisikia juu ya BASATA sio vilivyoko BASATA.
Mm. Mm.
Yaani changamoto tulionayo ni kwamba tunapenda kusikia sikia na kuambiwa zaidi kuliko kwenda kuwaona wahusika.
Exactly. Yeah. Exactly.
Na hapa nimepata kuna mtu mwanamuziki mmoja anatoka Mayotte lakini anaishi England. Amenitumia clip kidogo ya muziki wake akishukuru baraza na kunishukuru. Kwa hiyo inaonyesha ni namna gani kwamba baraza ni dhana tu wakati mwingine.
Ni kweli.
Kwa hiyo sisi ni watumishi wa wasanii na wadau wa sanaa.
Mm. Yeah, kwa kifupi ni kwamba watu wengi bado hawajafahamu BASATA ni nini, yani unajua zile, yani inafanya shughuli gani. Watu wengi wamebakia kusikia tu mtu akisoma habari fulani kafungiwa na BASATA, basi anaona kama kaonewa au sijui kafanyaje. Labda leo tuifanye siku rasmi, kila mmoja afahamu BASATA ni nini na ilianzishwa lini.
Baraza la Sanaa la Taifa, kwa kifupi BASATA, ni taasisi ya serikali ambayo imeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya Bunge namba 23 ya mwaka 1984.
Mm. Okay.
Lakini kabla ya hapo, historia inaonyesha kwamba mwaka 1974 kulikuwa na mabaraza mawili.
Mm. Okay.
Baraza la muziki BAMUTA, baraza la sanaa na baraza la sanaa ambalo lilikuwa linaangalia sanaa za uchongaji, za ufundi, ikiachwa sanaa ya maonyesho.
Mhm.
Kwa hiyo mwaka 84 serikali ikayaunganisha mabaraza haya mawili, ndio likazaliwa Baraza la Sanaa la Taifa ambalo lina majukumu yake kwa mujibu wa sheria.
Okay. Okay. Zamani hiyo. Zamani. Na toka
Na kabla ya hapo ni katika historia ya Tanzania, mara tu baada ya uhuru, wizara za kwanza ambazo marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, muasisi wa taifa hili, alizianzisha ni wizara ya elimu na utamaduni, ambapo mwaka 62, mwaka mmoja tu, miezi kadhaa kabla ya uhuru, mara tu baada ya kupata uhuru, kikaanzishwa kikundi cha sanaa cha taifa ambacho kilikuwa na madhumuni na kazi maalum, lakini hiki ni kikundi cha sanaa cha taifa.
Mm. Mm. Baada ya uhuru. Yeah.
Na katika mahusiano ya Tanzania na China, kikundi cha sanaa cha taifa walienda China miaka ya 60 na kujifunza sarakasi. Kulikuwa na wanamuziki, ambapo ndipo sasa wengi ambao walikuwa katika kikundi hiki wakaja wakawa walimu wa chuo cha sanaa Bagamoyo ambayo ni sasa hivi ni Tasuba.
Okay. Ah,
Kwa hiyo kuna historia ndefu sana na umuhimu wa sanaa na role ya sanaa kwa Tanzania.
Sana. Mm.
Hiyo wasanii kwamba ina historia yake.
Inayo.
Kwa hiyo katika hii miaka hiyo mpaka 84 ndio maana serikali ikaona kwamba kuna haja ya kuwa na Baraza la Sanaa la Taifa ambalo kimsingi watumishi wote ni watumishi ambao wanawatumikia wasanii na wadau wa sanaa.
Yaani jinsi ambavyo umezungumza umenifanya nimeona baba wa taifa alikuwa anaiangalia sanaa kwa namna nyingine ya tofauti
Ameona.
Kuna picha zake akipiga ngoma.
kabisa.
Yes.
Na picha zake.
Ambapo walipatikana kina Dr. Hukwe Zawose, ni marehemu sasa hivi. Lakini wengi tu, wengi tu.
Okay. Ni kweli. So toka BASATA imeanzishwa, imeshawahi kubadilisha vifungu vya kanuni labda kutokana na suala la sanaa kubadilika?
Hiyo ni changamoto kwamba sheria ni ya mwaka 1984. Alafu kanuni zake ni za mwaka 2005. Hadi 2005 mpaka sasa hivi hatujabadilisha au haijabadilika zile kanuni, ambapo maana umeuliza kanuni kama kanuni. Kwa hiyo ni changamoto kwa sababu ukiangalia mwaka 84, leo tuko mwaka 2016.
Ndio.
Alafu ukiangalia kanuni za mwaka 2005 na leo tuko 2016. Kwa hiyo kikanuni na kisheria ni changamoto. Kwa hiyo tuko kwenye mchakato wa kuhuisha kanuni za baraza ili ziweze kuendana na mahitaji ya sasa na wasanii na wadau wa sanaa.
Nitakubana kidogo hapo kuhusiana na masuala ya kutumia kifungu gani na kanuni gani.
Nibane tu.
Ni kifungu kipi sasa kinatumika au kanuni gani inatumika kufungia wimbo au video kwa upande wa msanii?
Ungeniambia ningekuja na mwanasheria wangu hapa, mwanasheria wa baraza, kwa sababu tuna operate professionally, yani kwa weledi.
Yeah.
Kwa hiyo ningejua hili swali ni vizuri wasanii na wadau wa sanaa na wananchi kwa ujumla, kwa sababu Radio Clouds inasikilizwa na watu wengi sana.
Inasikika.
Ni vizuri mtu mwenye weledi na eneo lake akaizungumzie wakati mwingine, kwa sababu baraza na Clouds ni ndugu au ni watu ambao tunafanya kazi kwa.
No.
Nitamleta mwanasheria hapa na wajue kwamba baraza linatoa huduma ya kisheria kwa wasanii bure. Kwa hiyo hilo ni swali la
Okay.
Yeah.
mwanasheria.
Sasa msimamo wa BASATA
Labda kwa kugusia gusia tu.
Labda kwa kunyongeza tu ni kwamba unapozungumzia filamu unazungumzia bodi ya filamu, ndio msimamizi mkuu wa shughuli zote za sanaa jongevu. Kwa hiyo katika muktadha huo Baraza la Sanaa la Taifa litabaki na audio, kwa maana ya mziki wa kusikilizwa, sio wa kutizamwa. Kwa hiyo katika vipengele hivyo pia taratibu zinapotokea kama mtu amefanya ametenda kinyume na kanuni na au sheria inavyotaka, hizi mamlaka zote zinashirikiana katika kutatua hilo tatizo au kukabiliana na hilo tatizo. Ukumbuke taasisi zote hizi hazikuwekwa kwa ajili ya kufungia, zimewekwa kwa ajili ya kusaidia sanaa isonge mbele. Changamoto tulionayo lazima tuliseme na tukubali kwamba imefikia hatua watu wanataka kufanya kibaya ili wauze shughuli zao za sanaa, kwa sababu ikionekana kwamba wimbo umefungiwa, kwa hiyo watu wanaamua kufanya kibaya ili kitu kile kifungiwe na watu waanze kutafuta hiki
Inaitwa kiki hiyo.
Ni nini?
kitu ni nini.
Kuna kitu gani?
Yes, kwa hiyo nadhani pia ni changamoto kwa wasanii wetu walione hilo kwamba sio isiwe sababu ya kufanya kitu kibaya ili kusudi jamii ione ni jambo gani hili linalofungiwa. Tufanye kitu kizuri ili tuonekane kwa watu kwamba sisi tunafaa katika jamii. Yeah, asante.
Sema sasa mimi narudi kidogo kwenye masuala ya sheria.
Karibu, karibu.
Inakuwaje imepita zaidi kama miaka 32 toka BASATA watengeneze zile sheria na kanuni, si ndio eh?
Ndio.
Miaka 32 yote hiyo ya sanaa, huku mkijua sanaa imekuwa kwa kiasi kikubwa sana. Ukichukulia wakati sheria hiyo inaundwa, I mean kanuni hizo zinatengenezwa, hakuwepo na muziki wa Bongo Flava.
Nani alikwambia kwamba hakuwa mna muziki wa Bongo Flava?
Bongo Flava hii inaizungumzia na visingeli ndani yake.
Bongo Flava, ngoja nikupe kwa upana zaidi.
Sawa.
Inaweza tu ikaitwa ni Bongo Flava, lakini vionjo, muziki wa kufoka foka. Alafu bongo, kuna watu wamefanya utafiti. Bongo ina maana ilitoka kwa Tanzania, tumia akili yako.
Akili.
Akili. Yeah.
Kwa hiyo katika kipindi hicho miaka ya 90 na Kwa hiyo wakaja na hiyo dhana ya bongo. Kwa hiyo bongo ni mziki wenye vionjo vya kutumia akili, bongo flavor. Kwa hiyo mziki ule, angalia mziki wa kufokafoka, mziki wa wanaosema kuchana. Hebu rudi kwenye nani hii, kwenye makabila yetu. Kwamba unadhani majigambo ni nini? Majigambo ni mziki wa kufokafoka.
Recital.
Kwa mfano Wasukuma, sega nagi sana noyolomba njalie unene nalija kujupingwa, alafu uragamba gamba uragamba gamba au nani anatamba, hiyo ni heroic recitation.
Yaani ndo tamba au? Okay.
Kwa hiyo ni nyimbo zinaendana sana na majigambo.
Okay.
Tena majigambo yale katika makabila mengine anaweza kuzungumza kitu kwamba ana uwezo, mimi fulani na uwezo huu, naweza kupanda juu nikashika jua nikashuka nalo nikaliweka chini.
Bwana bwana.
Ukisikia wewe ndio nani, mimi ndio fulani bwana. Kwa hiyo ni nani, kuna vina na midhani ambayo inaenda. Kwa hiyo huo muziki ulikuwepo, lakini majina yanabadilika, ni kama mavazi. Unaona, kulikuwa na tinabuo, kulikuwa na pecos. Kwa hiyo wanakuja sasa hivi kulikuwa na afro. Kulikuwa kuna kunyoa para.
Mami si.
Sasa ukiniambia kwamba kunyoa kipara leo kwamba ni style mpya.
Sema jina ndio limebadilika.
Wamasai wana jina, Wamasai hakuna kipya chini ya jua. Hivi tunabadilisha tu majina. Kwa hiyo labda ongeze wenzangu kidogo.
Au kwa nyongeza ni kwamba mziki unapitia vizazi. We call it age of music. Ni sawasawa ukizungumzia Ulaya wamepitia antique music, kuna classic, kuna Renaissance, kuna romantic. Ni hivyo hivyo, ni vipindi vya mziki. Kwa hiyo hata sisi sasa hivi vimepita vipindi vingi vya mziki. Hatimaye kikaja kipindi cha hip hop. Ni kizazi cha mziki, ni aina ya kizazi cha mziki. Lakini bado sasa hivi tuna kizazi kingine kinachotaka kuibuka na kimeshaibuka, tunaita singeli. Unaona? Kwa hiyo ni kizazi cha mziki, lakini kina watu wa aina fulani wanaocheza mziki wa namna hii. Labda useme changamoto, namna ya kusadifu sheria, yani sheria kuendana na wakati. Labda hiyo ndio changamoto tulionayo. Actually, ni kwamba sheria za miaka ile ya kipindi kile zilikuwa na uwezo wa kusadifu wakati ule, ingawa mpaka sasa hivi tunaendelea kuzitumia. Sio kwamba sheria zile zimepitwa na wakati sana, hapana. Wakati ule ulikuwa una vitu ambavyo jamii, vile vya msingi, jamii ilikuwa inavifuata na hivyo bado vipo. Yani maadili, mila na desturi za jamii toka kizazi kile bado tunaendelea na hayo hayo. Maadili yaliyokuwa yanakataza kutukana, maadili ya kukataza ugomvi, maadili ya kukataza kashfa, maadili ya kutembea uchi, bado yale yale. Hakuna nchi inayoruhusu mtu atembee uchi, hakuna nchi inayoruhusu mtu atukane. Kwa hiyo bado sheria inazungumza hivyo hivyo, lakini cha msingi labda sasa hivi ni kuangalia namna teknolojia ilivyo, kuaccommodate sheria na teknolojia. Kwa maana gani? Utaratibu wa namna gani hata msanii anavyokuwa anafanya kazi yake hawezi kulinda kazi yake na teknolojia. Hiyo ndio sheria ambayo sasa hivi inapaswa iangaliwe ili kusudi sorry, jina unaitwa nani? Sorry.
Dozen.
Dozen. Dozen akichukua wimbo wa Kalapina, sheria inasemaje?
Bwana, hata amini, hata amini.
Nimetoa mfano.
Yeah.
Sawa.
Sheria inasemaje kuhusu Dozen kuchukua wimbo wa Kalapina? Lakini sasa hivi watu wanachukua online, they go and upload and they go and download. Unaona?
Exactly. Yeah.
Ana upload, ana download hivyo hivyo. Lakini je, if caught, yani ukikamatwa, sheria inasemaje kuhusu hilo?
Kweli.
Kwa hiyo nadhani kwa misingi ya sasa hivi sheria tunayotaka kuiangalia wote, ambayo sheria sio serikali tu, wadau lazima walete mawazo yao, alafu ndio itengenezwe sheria. Ikishatengenezwa sheria, kanuni zinatengenezwa kulingana na sheria ile. Kwa hiyo tunapotengeneza sheria mbaya, ujue na kanuni mbaya unazitengeneza. Kwa hiyo cha muhimu ni namna ambavyo tunaweza tuka-accommodate sheria nzuri kwa ajili ya shughuli za sanaa katika nchi. Labda nikupe mfano. Uingereza wana sheria nzuri sana, Marekani wana sheria nzuri sana. Uingereza mziki tu, mziki.
Eneo la muziki linaingiza paundi bilioni 2 kwa mwaka. Paundi bilioni 2 ni hela ngapi za Kitanzania?
Hela nyingi sana.
Pesa ndefu sana.
Lakini inatokana na sheria nzuri ambazo wameziweka.
Vipi Tanzania?
Kwa haraka.
We have to think on that.
Yeah.
Fikiria katika hilo.
Kwa kweli, kwa kweli.
Yeah, kwa kweli. So umezungumzia kitu kizuri sana kinanipeleka upande mwingine. Kutaka kujua msimamo wa BASATA ukoje kwenye kusaidia wasanii kulipwa kupitia vyombo vya habari kama radio, TV na jukebox zile. Tutataka kuzifahamu baadaye kidogo. Na pia kwa sasa wasanii wengi wanasaini mikataba mikubwa.
Yeah.
Mfano Diamond amesign lebo yake na Universal Music. Alikiba yuko na Sony Music.
Alikiba.
Ni wapi ambapo BASATA inasimama sasa ili kuweza kulinda haki ya msanii wetu wa Kitanzania ambaye amesaini na lebo kubwa kama hizo duniani? Lakini hiyo itakuwa ni baadaye kidogo. Tuna muda mfupi sana, ila
Maswali ni mengi sana.
maswali ni mengi sana, ila tutajaribu kwenda na yale ya msingi ambayo nafikiri tutazungumzia kwa kifupi sana.
Yeah.
Tukianza na nakumbuka mara ya mwisho Mr. Maregesi ulipokuja hapa ulizungumzia kwamba kila Jumatatu kunakuwa na jukwaa la sanaa linafanyika pale BASATA, na hiyo ndio sehemu pekee ambayo inawakutanisha wasanii wote kwa pamoja ili kuweza kujadili mawili matatu ambayo yanahusu sanaa kwa ujumla. Utaratibu ukoje? Wameanza kuhudhuria?
Siku ambayo Ruge alikuja kuzungumza, walijitokeza kwa kiasi fulani. Lakini changamoto tulionayo nchi yetu kwa wasanii ni kwamba hata kile kinachowahusu hawataki kukifanya. Yaani hawataki kukifanya. Jukwaa la sanaa ambalo linafanyika Baraza la Sanaa la Taifa pale, ni kwa ajili ya wasanii na wadau wengine wote wanaofanya shughuli za sanaa na watu wengine wa kawaida. Lakini wamekuwa wanapewa mialiko wanaohudhuria kwenye ile jukwaa, na ninachelea kukwambia wanaweza wasizidi hata 20 au 30. Lakini
Mia.
Okay.
lipo.
Na ni kipi ambacho huwa sana
Labda ngoja katibu aongezee.
Ni kwambie kwamba tuna utaratibu wa zile messages ambazo zinaenda kwa mara moja kwa watu si chini ya 2000. Wakati alivyokuja kuna mada ambazo kimsingi wasanii ni kwa faida yao. Alipokuja bosi wenu Ruge, kwa alikuwa anazungumzia fursa za sanaa kutokana na mabadiliko ya teknolojia na dunia ya utandawazi.
Ruge.
Na pale pale akawa anatoa ofa. Watu wanasema anaona muziki wake kwenye mtandao, sijui ulifikaje huko, akamwambia mimi nitawaletea, nitawapa mtaalamu ataweza kuziretrieve ili ujue kwamba nani ameziweka huko na kwa utaratibu upi. Kwa hiyo anatoa ofa, watu wengi sana wanakuja pale, lakini wasanii hawajitokezi. Unajua hatujaona kwamba mbolea au ukitaka mti wako ustawi vizuri wekee maji na mbolea. Kwa hiyo kwa msanii maarifa, taarifa na namna gani ya kukabiliana na changamoto za teknolojia, tutumie teknolojia, wanashindwa elimu, kupata elimu ambayo inatolewa bure kwao.
Yeah.
Okay.
Mi nafikiri pia maoni yangu binafsi kwamba nahisi ingekuwa pia ndio sehemu ambayo wanaweza kukutana wakaweza vifungu vya kanuni labda, unajua zile kutokana na swala la sanaa kubadilika, unajua zile video zao na mambo ya muhimu kama ambayo angeweza
Na kuweza kudiscuss vitu vyao na nini.
Profile zao waziweke kwenye mitandao.
Exactly. Exactly.
Yeah, sure. Anyway, swali kutokea kwa Fredwa kutokea Power Breakfast ya Clouds FM anasema BASATA wana mpango gani kujitangaza zaidi katika vipindi na kadhalika ili waweze kuelimisha wanamuziki juu ya haki zao na taratibu zao. Nadhani hili swali linaendana na kwanza wajagi kwenye semina.
Yeah.
Wasanii inawezekana wako busy, labda tuwasemee kwa mfano. Inawezekana watu wako busy, wameenda kushoot video South Africa. Wanapataje vitu kama hivi?
Lakini kujitangaza leo tuko hapa, labda ni Fredwa
Yeah.
Yeah.
kwamba tuna mpango gani? Moja ni kufanya kazi na wadau kwa karibu. Leo hapa tunajitangaza na tuna program nyingi sana ambazo wakati mwingine tunafanya kazi na watoto. Tulikuwa Masasi ambayo sio Dar es Salaam, alafu mwaka huu tukawa hapo Kisarawe, na tuna program mbalimbali ambazo tunaenda mikoani. Kwa hiyo kujitangaza kuna levels, lakini tuna website. Katika mipango yetu tuna website, tuna Twitter, tuna blog,
Twitter, Instagram.
Yeah.
unaona. Kwa hiyo yote hayo ni
Naona kwenye Twitter tena mko active sana kwenye Twitter.
Twitter.
nashukuru sana. Kwa hiyo jibu lake Nadhani lakini tunapokea maoni je, namna gani ya kuweza kujitangaza zaidi na zaidi.
Yeah. Yeah.
Na asilimia kubwa ya wasanii wanaingia kwenye Twitter.
Okay, nitauliza swali moja.
Kwa hiyo ina maana ni obvious akifollow Twitter ya BASATA anapata kila kitu na anaweza kuuliza swali akajibiwa
Na
Yeah, exactly.
hata kwenye Instagram.
wanatushauri sana.
Yeah, sawa. Hili swali linatoka kwa George Ngoyai. Huyu ni programs manager wa redio moja kwa Morogoro, jina lake limenitoka, lakini anasema BASATA wana kitengo maalum cha kucheki vitu vinavyo trend kwenye game au kujua vinaingizwa vipi kwenye mabadiliko yao.
Anaitwa nani huyo anatoka Morogoro?
George Ngoyai.
Ni ukweli usiopingika kwamba hatuna kitengo kama hicho. Alafu niosema kwamba changamoto mojawapo ni katika teknolojia. Yaani teknolojia imeenda kwa kitengo kama kitengo, mpaka sasa hivi hatujawa na kitengo cha shughuli hiyo.
So, kwa sababu tutaenda haraka kidogo, tuna dakika kama 19 hivi ili tumalize.
Oh. SMS nyingi sana.
Tunaona message zipo nyingi.
Sana.
Sema
Tutazipata, tutazifanyia kazi, tutawajibu kwenye Twitter zetu na website yetu.
Sasa.
uzuri, Ijumaa tutakuwa na waziri mwenye wizara husika, mwenye dhamana, Mheshimiwa Nape Nnauye.
Mwenye dhamana.
Okay.
Sema nataka kufahamu chap chap kuhusiana na msimamo wa BASATA ukoje kwenye kusaidia wasanii kulipwa kupitia vyombo vya habari kama radio na TV ambao mlianza mapema mwaka jana mwishoni, I mean mapema mwaka huu.
Msimamo wa baraza ni kwamba ni swala redio au watu wote wanaotumia kazi za sanaa kiutaratibu wanatakiwa walipe, na kwa sababu sanaa ni kazi kama kazi zingine, na unapotumia kazi ya mtu mwingine ambaye ameumiza kichwa chake, amebuni, amefanya, ametumia fedha kuizalisha, kwa hiyo ni vizuri kulipa. Kwa hiyo msimamo wa baraza au maoni ya baraza ni kwamba watu wote wanaotumia kazi ya sanaa waweze kulipa ili na wao wasanii waweze kuishi kutokana na kazi zao. Ni sawa na kwamba mtu amezalisha mali yake au product yake katika kiwanda, amezalisha sabuni, alafu useme hii sabuni nataka kuichukua bure. Si sahihi. Lakini tuna wenzetu COSOTA ambao kwa mujibu wa sheria ndio wamepewa mamlaka ya kusimamia unaposema haki za wasanii na namna gani waweze kulipwa ile mirabaha. Kwa hiyo baraza, na tunasisitiza bado kwamba ni vizuri pale unapotumia kazi ya mtu ni vizuri kulipa kwa pasenti fulani. Biashara ni biashara. Kwa hiyo pasenti kadhaa pata kama mtumiaji wa kazi ya mziki au na kazi zingine, kwa sababu tuzungumzie mziki tu, kuna kazi za uchoraji, kuna kazi za ubunifu na vitu vingi katika ile tasnia ya ubunifu kwa ujumla wake. Kwa hiyo tuweze kuwalipa wasanii, tusione kwamba wao basi tu wanafanya kazi bure. Sanaa ni kazi kama kazi zingine na inahitajika sana katika jamii. Vyombo vya habari tu, radio na television. Just imagine kwa siku nzima usipige mziki, itakuwaje? Disaster.
Boring.
Sana. Piga matangazo, piga
Vibaya
Boring.
matangazo.
sana.
I like that.
Sasa before that Kennedy, yeah?
Okay.
Kwa sasa wasanii wa Tanzania wameingia kwenye mikataba ya kimataifa, Mr. Mwingereza, Na records label kubwa duniani kama Alikiba amesign na Sony Music, WCB wamesign na Universal.
Ndio. Ndio.
BASATA amejipanga vipi sasa kuwa accommodate records label hizi na nyingine zinazokuja kuinvest kwenye muziki wa Tanzania?
Kwanza tuende kitaratibu. Mkataba kama mkataba, na kwa mujibu wa mikataba ni makubaliano ya pande mbili kwa ridhaa zao wenyewe hizi pande mbili. Kwa hiyo kuna mkataba ambayo kimsingi hawa ni watu wawili ndio wanahusika 100% na swala la mkataba. Lakini baraza kama baraza moja, tunawapongeza kwamba wasanii wa Kitanzania wamefikia soko la kitaifa na kimataifa.
Very true.
Kwa hiyo sasa ushauri wa baraza au namna gani sehemu ya baraza ni kama mshauri, kama mzazi nilivyokuwa nimesema kwamba tuna mwanasheria au wapo wanasheria hata kama sio yule wa baraza tu. Kwa hiyo wasanii, kabla hujaingia kwenye mkataba, wewe sio mtu wa mikataba. Kuna watu ambao wana weledi ya kujua mikataba. Kwa hiyo mkataba washirikishe watu wenye weledi na masuala ya mikataba, kwa sababu unaweza ukaingia mkataba. Kuna kuingia mkataba ni jambo lingine, lakini kuna kufaidika na huo mkataba ulioingia.
Exactly.
Unaweza ukaingia na mkataba na lebo kubwa tu, kwa hiyo lile jina likakuzubaisha. Fuata taratibu za mikataba, faidika na hiyo mikataba.
sio kuingia tu. Kwa hiyo moja ni kuwapongeza, lakini wawe makini wanapoingia mikataba. Hiyo mikataba inawafaidisha vipi? Hilo ndio swala la msingi sana kwa wasanii wetu. Wamepiga hatua na mziki wetu na wanafahamika sasa kimataifa
Yeah.
Yeah, nimependa hiyo kwamba usikimbilie kuangalia ile title ikakuvutia.
sana sana.
Angalia kile kilichopo. So usi fall in love na title ya jina.
Usifanyie kazi sifa.
Title ya jina eti.
Title ya jina.
Kama ilivyo
Barabara ya Morogoro Road
Ah, kabisa.
bwana.
au daraja la Selander Bridge.
Yeah.
Baada ya jana kutangaza kwamba leo mtakuwa kwenye XXL, wadau wanacheki na nini, wasema hivi mbona BASATA, unajua wanasema kwenye sheria ili indicate kwamba kile ni chombo cha kudili na kazi za sanaa, lakini wanaodili na kile chombo actually sasa sijui nyie ni wasanii, kwa sababu walikuwa wanasema kwamba nilikuwa naongea na Nicky by the way.
Ndio.
Nicky akawa ananiambia unajua sheria inasema kwamba sheria ilisema kwamba watashikilia watu wengine kwa sababu kipindi hicho wasanii hawakuwa na uwezo, lakini sasa hivi je, wasanii hamna msanii mwenye uwezo wa kuweza kukaa pale na yeye kuendesha BASATA na vitu kama hivyo?
Naomba nimjibie swali.
Agenda juu kipungu.
Ngoja.
Sikiliza bwana. Walioko pale wote ni wasanii. Naomba nikuhakikishie wote. Agenda juu kipungu afikiri nyumbani. Ni wakati wa kusema yale yaliyo makini.
Hawa nataka vionja. Ulishawahi fikiri, ulishawahi bado, ulishawahi fikiri kwamba baraza la sanaa, ndani ya baraza la sanaa wale ni wenyewe ni wasanii, tena wasanii waliokwenda shule ambao wanajua sanaa na kile kinachotakiwa ndani ya sanaa.
Nipe beats.
Ulishawahi fikiri, ulishawahi. Lakini katika sanaa sasa, katika mfumo wa uendeshaji taasisi, kwamba kuna mfumo tu ule baraza, ile structure baraza, kwamba wapo lazima wawepo watu wataalamu wengine, wataalamu wa fedha.
Naam.
Kuna mkurugenzi wa fedha na utawala ambaye ana weledi katika masuala ya fedha. Na tunahitaji, na katika sehemu za zingine tunawafundisha wasanii namna gani ya kuandaa matumizi bora, kupanga mipango yetu kwa kuangalia bajeti. Kwa hiyo wataalamu hao tunahitaji. Wapo wataalamu wengine wa masoko, wamesomea masuala ya masoko kabisa, wana degree zao katika masoko.
Wa masoko.
Lakini tunahitaji watu wa IT ambapo anaweza sio msanii, lakini kwa sababu tuko kwenye ulimwengu wa teknolojia, tuna na baraza katika mipango yetu tunaingia kwenye mifumo ambayo tunatumia teknolojia zaidi.
Kwa kina Steve wakaombe kazi.
Tunataka tuingie kwenye masuala ya usajili, wasanii wasije pale baraza, waje online.
Sajili online.
Tunahitaji watu wa IT.
Nice.
Lakini tukata katika malipo mbalimbali tutumie M-Pesa na Tigo Pesa na kila kitu hivi.
Badala ya kwenda benki tu.
Tunahitaji watu wa hizi message ambazo kwa nasema kwamba kuzituma zote, tunahitaji watu wa fani mbalimbali, lakini ni wahakikishie tu kwamba top management au uongozi wa juu wa baraza unaongozwa na msanii.
Ni kweli.
Da, nimekubali.
Yeah, Mr. Mwingereza. Naongea kwa masikitiko sababu wasanii wengi wa bendi wanarudi nyuma sana.
Ndio.
Kuanzia kimapato hata kimuziki. BASATA ina play part gani kuwasaidia wasanii wa bendi na bendi zenyewe?
Moja, kuna baraza lina vyama, lina mashirikisho. Na baraza katika sera ya utamaduni ambayo inatuongoza na sheria zake kwamba linaweza likafanya shughuli lenyewe au kwa kushirikiana na watu na wadau. Moja, mziki wa wenzetu wa mziki wa, umezungumzia mziki wa bendi.
Wa bendi. Yeah.
Moja, kuna sababu nyingi sana ambazo zinapelekea hapo ilipo. Moja, juzi kwenye hiyo program ya jukwaa wanasema kwamba wakati mwingine hata watu wanasema hazipigwi redioni. Wanasema mziki wenu mnatengeneza miziki mirefu sana. Huwezi kupiga mziki kwenye redio dakika 7, dakika 6. Ni yale alikuwa anasema kwamba unaweza kutengeneza mziki huu ni kwa ajili ya redio dakika 2, 3, 4. Unaona? Ili watu wa redio waweze kuaccommodate. Alafu vile vile tuko kwenye ulimwengu ambao ni wa kibiashara zaidi, na mziki tuone kwamba ni biashara kuliko mambo mengine. Kwa hiyo ile kasi ya mabadiliko ya teknolojia kwamba jamani, bendi inakuwa na watu 40, 50. Mapato yanaweza kanika, lakini wakienda kwenye kugawana sasa tayari na alafu tatizo lingine sasa, Kwamba tunachukua muziki iwe bendi kama sehemu ya kuwekeza. Najua kuna watu ambao wako tayari kuwekeza katika, lakini inaweza mifumo au mfumo wa bendi kwa sasa hivi inawezekana ikawa ni kikwazo kimoja. Lakini swala lingine vile vile, jamani, tutoe nafasi katika vyombo vyetu vya redio na television kwa hizi nyimbo au wanamuziki, muziki wa dance, bendi na zenyewe zisikike zaidi, ili ni kama promo, lakini wasilete promo muziki mzima mrefu, promo ile kwa ajili tu ya kuwa support kama tunavyo support muziki mwingine. Nitoe mfano, sio katika muziki tu wa bendi, hata ngoma za asili hazipewi nafasi sana katika media zetu. Lakini ilivyokuja, kuna wakati ulikuja Makirikiri pale. Makirikiri walipata promo kubwa sana. Na kila mtu Mtanzania alivyokuja Makirikiri anataka kwenda kununua Makirikiri. Sasa kuna tatizo gani tukinani mdundiko nimeokota kidude, unaona?
Au sangura.
Au singeli, na singeli yenye maneno mazuri, singeli yenye kujenga.
Au sangura.
Mfano tu Professor au Sangura. Muziki wa Kigogo katika ingia katika mtandao. Katika muziki ambao una hadhi wa Kitanzania, muziki wa Kigogo. Nisema mwanzoni kabisa, ilifikia hatua mwanamuziki wa Kitanzania Mgogo akapewa hadhi ya udaktari, a PhD, akapewa ile PhD ya heshima, muziki wa Kitanzania. Kwa hiyo vile kuna mambo mengi sana ambayo na nani, tuende kibiashara zaidi. Tutafute ile mgawanyo wa kazi. Unaweza ndani ya bendi tafuta mtu mwenye kujua biashara, awashauri kibiashara kwamba tengeneze profile. Unaweza kusema profile ya muziki wa bendi, ya mwanamuziki wa muziki wa dance iko wapi? Juzi kwenye jukwaa ile tulisema mtu mmoja akawa anaeleza kwamba alikuwa Malawi. Akasema unajua baraza website yenu wanatembelea sana Malawi, wakawa wanatafuta mwanamuziki wa Kitanzania mpiga saxophone, lakini sio kwamba hawapo, wapo. Kwa hiyo tunasema hivi, watumie hii mitandao, watengeneze, wawe na Instagram, wawe na kama wawe na Twitter, waweze kuweka kazi zao ziweze kujitangaza zaidi. Hakuna mtu wa kukufuata jikoni sasa hivi. Wewe mwenyewe toka sebuleni, toka nje, tangaza kazi yako, tengeneza profile yako, waje baraza, tutawasaidia katika hilo. Na tutaendesha semina katika mipango ambayo ni semina ya namna wasanii waweze kutengeneza profile zao.
Watakuja?
Walishakuja, tulishakuwa na michuzi akajitolea bure namna ya nani ya kuonyesha wasanii kutengeneza ku create hizo blog spots ili waweze kutengeneza kuuza kazi zao. Tunaenda kwenye soft copy na digital zaidi kuliko analog. Kwa hiyo tuende ni ile kasi. Unajua vijana ndio maana wame advance haraka haraka kwa sababu wako masharp kwenye kutumia mitandao, wako masharp kutumia kwenye Instagram. Mtu anaweza WhatsApp, anakuwa na wapenzi wangapi anaweza kukawa na watu 1000 na zaidi kwenye simu yake, lakini hatangazi kazi yake, wanatangaza vitu tu bla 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 bla. Kwa hiyo vile vile tunahamasisha namna gani usipite, lazima uweze kutumia kompyuta, ujue internet inatumika vipi, mambo ya website, mambo ya Instagram, tuwe na Twitter, blog spots. Kwa hiyo kuna a lot of factors ambazo zinasababisha.
Hauwezi kufanya hivyo, ajiri watu wafanye hivyo, endeni muwalipe.
Ni kweli mgawanyo wa kazi, ukiingia kwenye mikataba ya kazi utafuta wanasheria wa kushauri,
Peana kazi.
Usaidie.
biashara wa kushauri, watu wa matangazo namna gani mnamaliza, namna gani kujitangaza zaidi.
Yeah. Tunamaliza. Tunamaliza sisi.
Mpo vijana muingie dili, waingie dili waweze kupata.
Kabla ya kuendelea, kwanza nikukumbushe kutokea kwenye sababu sisi kubwa ya kukuambia kwamba inabidi uende kule Future World Vocational Institute ni kutokana na kwamba hiki ndio kile chuo ambacho kimekamilika kila idara kuanzia madarasa, mazingira, hostels na nini.
Asante sana.
Kama ambavyo nilikwambia jana, nilienda kule, mimi nimejiridhisha. Unajua hostel kama hostel kabisa, sio hostel kama unahifadhi watu, hapana, ni sehemu ya watu kuishi. Kuna kuhifadhiwa na kuishi, umeelewa? Ile ile pale watu wanaishi. Kwa hiyo kama unataka kujiandikisha na nini, unaweza kufika maeneo eneo husika ambapo chuo kipo, Gongo la Mboto, Longoni A, Dar es Salaam, au kama vipi, kama uweze kufika unaweza kutembelea ofisi zao zilizopo kwenye jengo la Sofia House mkabala na VETA au Ukonga Banana ama pale Buguruni Malapa. Pia unaweza kuwasiliana nao kupitia na namba hizi hapa 0715 0 0157 au 0754 31 89 27.
Ai, nafikiri tumpe time James Tupa Tupa.
Okay.
Wakati mami unaniambia kuhusiana na Tigo, au sio bana eh?
Haya, wakati bora kabisa kwa mwaka 2016.
Kabisa kwa mwaka 2016.
That's right.
Ngoma ya Alikiba.
Ipi hiyo?
Ni aje?
Sio ni aje.
Ni aje?
Naitwa aje.
Aje.
Inaitwa aje? Aje.
Ni aje.
Aje.
Yeah, hujatoka mbali.
Aje.
Mwingereza pale, ngoma yako bora kabisa kwa mwaka 2016.
Mimi nawapenda sana akina mama. Christian Bella.
Oh.
Nani kama mama? Tumebalance.
Sio bana. Nice.
Safi sana. Though imetoka, haijatoka ndani ya mwaka huu, lakini umetembea na flow.
Ungesema mwaka huu mimi napenda, lakini kama ni ya mwaka huu mnataka kunilimit mwaka huu, hebu nipigieni ya Professor J ile singeli ile.
Kazi, kazi.
Kazi kazi.
Kazi.
Kazi kazi hapa kazi tu tunaweza nani ametoka kule alikotoka sasa hivi yuko mjengoni.
Sema tutaku
Vijana wafanye kazi.
Sasa, aya, ngoma zao mbili ndani ya Half 3 ya 3 hapo umetoka kuzisikiliza saa hii. Zimeletwa na Tigo na Wenao. Wanazidi kukunogeshea msimu wako wa sikukuu. Ukinunua laini mpya ya Tigo.
pamoja na Mr. Mwingereza kutoka BASATA, mimi nawashukuru kwa time yenu. Kama kuna chochote cha kumalizia. Maana muona Captain Gardner G Abash. Habari za Christmas bro. Una swali? Captain ana swali. Karibu Captain.
Karibu, karibu.
Na maswali mawili. Swali la kwanza, inapotokea kwamba unaambiwa bwana jambo hili kutokana na situmie neno gani, kutokana na imani yetu ya kidini sio sawa kufanya, labda ni dhambi, basi ipo sehemu kuna maandiko, unakwenda unafanya reference, unakuta kweli imeandikwa sio sawa. Jambo hili kutokana na sheria yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sio sawa kufanya. Kweli kuna sehemu utakwenda utaikuta sheria imeandikwa na inakwambia sio sahihi kufanya. Bwana, jambo hili kutokana na katiba yetu ya aidha chama fulani au jamhuri sio sawa kufanya. Utakwenda kuna sehemu hiyo katiba ipo imeandikwa na itakupa mwongozo. Sasa unaposema jambo hili kutokana na maadili yetu ya Mtanzania sio sahihi kufanya, ni wapi utakwenda ukute orodha ya maadili ya Mtanzania ili ikupe reference kujua hiki ni sawa au sio sawa kutokana na maadili ya Mtanzania. Maadili ya Mtanzania ni yapi? Listi yake iko wapi? Ili tuipitie tujue nini chafaa kufanya kimaadili, nini hakifai kufanya kutokana na maadili. Ndio swali langu la kwanza. Swali la pili, unapopata aina fulani ya hukumu kutoka BASATA kwa kazi yako, wakasema bwana, kwa taratibu zetu hii sio sawa, mmezungumza wakafikia uamuzi kwamba tunafungia kazi yako kwa mfano, au nenda kabadilisha vyovyote, kuna sehemu gani unaweza ukaenda kuapil au kupinga uamuzi wa BASATA na wakakusikiliza na wakaweza kukutetea dhidi ya BASATA na uamuzi wa BASATA ukatenguliwa, au kishamuliwa na BASATA ndo basi?
Ngoja aanze lile la kwanza alafu nitakuja la pili. Lakini kimaadili hivi kwa nini wasema haya ni nani kwamba kwanza inaanzia kwenye katiba ya nchi. Kuna kipengele kabisa kinazungumzia, manake sheria zote ambazo zinatungwa na bunge kwa mujibu wa taratibu muhimili wa bunge zinatokana na sheria mama ambayo ni katiba. Tunapozungumzia maadili ina upana wake, kwamba hivi kwa nini umevaa kama ulivyovaa na kwa nini Mtanzania huwezi kutembea ukiwa umevaa ashakum. Hata hiyo ashakum tu ni maadili ya Kitanzania, kwamba ashakum, kwamba kwa nini huwezi kuvaa ukatembea na nguo ya ndani, lakini ukiwa maeneo mengine, nchi zingine, mtu anatembea tu. Hiyo ni maadili. Na katika kwa Tanzania kuna hayo ambayo kiujumla kama Mtanzania unaweza umefundishwa katika ngazi ya familia ambayo kimsingi huwezi kuyafanya. Huwezi kukaa mbele ya mama yako kama Mtanzania ukiwa umevaa kama hivi nilivyokuwa nimezungumzia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo maadili ni swala pana sana, lakini kuna vitu ambavyo kimsingi kwamba hata namna tu ya mkubwa anamheshimu mdogo, mdogo anamheshimu, ni maadili ambayo yanaendana na tamaduni. Nilikuwa nakupa tu kwa ujumla, labda endelee kwa katika swala zima la maadili, na nitakuja ile kwamba namna gani mtu akifungiwa, lakini kila kitu kinafanywa kwa mujibu wa sheria na kanuni zake na taratibu.
Gardner Jiabash, ni kwamba tunapozungumzia maadili tunaenda zaidi pia tunajikita kwenye miiko. Miiko yani ni mambo yote ambayo katika hali halisi unakatazwa kuyafanya. Yawezekana kimila au na desturi zetu. Lakini labda niende moja kwa moja, ni mahali gani unapata? Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sikumbuki ni kipengele gani, kama ningejua kuna swala namna hii ningekuletea na kipengele. Kipo kipengele. Pili, kuna kwenye kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa kuna kipengele chake ambacho kinazungumzia namna gani mtu, yani inasema upaswi kile unachokitenda usimbugudhi au mtazamaji au wewe mwenyewe usijidhalilishe. Sawa? Yani usisababishe kumkalifisha yule anayekutizama au wewe mwenyewe kujidhalilisha, au kile unachokifanya kisije kikaashiria tendo la ngono au matendo yasiyokuwa na staa kwa jamii. Kipo kanuni. Lakini kama ningejua unauliza swali hilo ningekuletea na kanuni, au kanuni iko wazi, unaweza ukaingia kwenye www.basata.go.tz utaona kuna kipengele cha kanuni na sheria zote zimeingizwa mle ndani. Ukisoma vizuri utaona kuna maeneo ambayo yako wazi.
Swali la pili alikuwa anazungumzia kwamba inapotokea kwamba mtu amepewa adhabu kwa mujibu wa kanuni au sheria, kwamba mamlaka ya kukata rufaa. Nikutolee mfano, najibu kwa kutoa mfano halisi. Ule wimbo wa Snura ambapo ulikuwa wimbo kama wimbo audio, zile maneno yalikuwa hayana mgogoro, lakini kaja kwenye kutengeneza video, na mwanzoni alizungumzia mamlaka ziko tofauti tofauti. Katika ile kazi yake akashauriwa kwamba aiweze kuibadilisha iendane na mazingira hasa. Kwa hiyo katika mjadala tulikuwa naye, yeye mwenyewe akakiri kabisa kwamba hapa kweli nilienda nje ya utaratibu. Yeye kama mtu mzima, kama mama mwenye watoto, lakini kama Mtanzania, audio ilikuwa ina matatizo. Kwa hiyo katika kubadilisha kule kukawa na sintofahamu hapa na pale, akabadilisha akaenda na nini, akaona hii imevuka mipaka. Mwenye dhamana kwa mujibu wa sheria ya kukata kwamba mtu anaona kwamba ameonewa au katendewa haki, mwenye mamlaka kwa mujibu wa sheria ni waziri mwenye dhamana ya masuala ya sanaa. Ndio kwamba kwa mujibu wa sheria yeye kwamba maamuzi yote anaweza kutoa, na ni mamlaka ambayo anaweza kumtoa akiona kwamba hapa sijatendewa haki, na yeye kwa mujibu wa sheria, kwa sababu kila sheria zote ni sheria za nchi na zinatungwa na muhimili wa bunge. Asante sana, nadhani tuko pamoja.
Labda kwa nyongeza ni kwamba kabla hajapelekwa kwa waziri kuna bodi ambayo inaisimamia baraza.
Hai.
Kwa hiyo anaapili bodi, then ile bodi akiona hajalizishwa anapeleka kwa waziri.
Asanteni sana kwa muda wenu. Nafikiri Gardner tutawatafuta tena next time, au sio bana eh?
Yeah.